Mimi hata sielewi bwana.
Nani?
Eh, huyu jamaa alikuwa anatupia kazi, kwani alienda wapi?
Nani?
Ah, kwani hata hatuna chakula nyumbani, sijui nifanyeje.
Master Plan. Vipi?
We nani kwanza? Mbona kama nakukumbuka kumbuka hivi lakini sikushiki.
Mi ni yule kijana mwenye nilikuwa nawapatia kazi. Kwani unikumbuki?
Ah, vipi Mike bwana?
Poa sana Master Plan.
Mbona mpotevu hivi?
Nyinyi ndio mmepotea.
Tena miezi 5 sasa na hata mimi sijawahi kuona. Kwani wewe ulienda wapi?
Mi niko tu huko kwangu. Nyinyi ndio mmepotea. Vipi mama anaendeleaje?
Mama kwa hali nzuri huko njaa ndo inampeleka hata sielewi.
Na mbona siku hizi hamkuji kazi?
Na sasa we mwenyewe hata tunakuja tunakukosa huko kazini hata hatuelewi.
Sasa Master Plan fanya hivi. Kesho ingieni kazi. Ambia mama kesho muingie kazi.
Eti?
Yeah.
Mungu nani nani? Nimeongelelea tu wewe sasa hivi. Na nakuona tu ni kama umetokea malaika.
Sasa Master Plan, mimi nilikuwa na haraka kidogo. Wewe ambia mama kesho muingie kazi.
Ah, hilo limeisha bwana.
Sawa. Haya.
Haya.
Makes the heart ooh grow cold. Money puts greed in the eyes, and oh, cash is all you see.
Hata sielewi hapa naelekea wapi.
Nimepoteza muda wangu mwingi sana kufanya mambo ya kipuuzi. Nikipiga madili zinafeli zote. Ila kwa sasa lazima niachane na hiyo madili yote nilikuwa napiga. Mr. Plan, vipi? Uko side za wapi sasa hivi? Kuna sehemu nataka tukutane hapo nina kikao na wewe kidogo. Na kutumia location uje sasa hivi. Tafadhali uharakishe sana, nina muda, sina muda kabisa. Nina haraka kidogo, uharakishe. Safi, nakutumia location sasa hivi.
Money does something, makes the heart to the heart. Money does something to the mind. Money does something, makes the heart to the eyes. Money does something, ooh, to the soul. Money, money makes the heart go cold. Conscience will fall to the floor.
Mr. Plan, vipi?
Salama tu.
Karibu sana. Sasa kuna jambo nimekuitia hapa.
Ni jambo gani?
Ile kazi niliyekupa, naomba uachane nayo kabisa.
We, kwa nini sasa?
Nikikwambia hivyo nina sababu zangu za msingi. Nimeamua kuachana na hiyo kazi. Ndio sababu nimekuita hapa. Na sababu kuu ya kukuita hapa, naomba simu yangu. Basi, kwa kuwa nimeamua kuacha hiyo kazi, nilikuwa naomba hiyo simu. Kwa sababu sihitaji ufanye hiyo kazi tena. Naomba ifike mwisho.
Kwa hii simu, ndo hii simu.
Safi sana. Ila nikiangalia hii simu vizuri, sidhani kama nina umuhimu nayo tena.
Na mbona tu niuzie?
Hivi nikuulize, kwa marafiki wote uliokuwa nao, Kuna mtu amewahi kukupa zawadi?
Hamna, mimi sijaipewa zawadi, labda na mama tu, na zawadi yenyewe ni chakula.
Sasa kwa kuwa umefanya kazi yangu nzuri na umefanya kazi, umenionyesha ushirikiano vizuri, hii simu sina kazi nayo tena. Kwa hivyo nitakuachia hii simu kama zawadi.
Au sio?
Na kuwa nimekuachia kama hii zawadi, ukikaa ukiangalia,
Na kukumbuka, au sio?
nadhani utaishi kunikumbuka.
Ndio hiyo sasa.
Kwa kuwa kama umesema hamna mtu mwingine aliwahi kukupa zawadi kama hii, hivi mimi naomba nikuachie hii simu kukuwa kama rafiki wako.
Aina.
Umeonyesha ushirikiano wangu, naomba nikukabidhi hii simu, wacha nao uishi kunikumbuka.
Ah, hilo limeisha mwenzangu.
Chukua hiyo simu.
Hii ni zawadi nilopewa na rafiki yangu mkali chawe kanipa simu.
Sasa sikiza hapa, hiyo kazi wachana nayo kabisa.
Hilo limeisha.
Sihitaji ufuatilie hiyo kazi tena.
Nimenisahau hata jina lake lilikuwa lipi?
Na kwa hivyo, kwa vile umenifurahisha kwa kazi ulionifanyia, haujawahi kunizunguka hata siku moja.
Sijawahi.
Kukuwa umenifurahisha sana kwa kazi ulionifanyia, kuna kiasi fulani nitakuwekea kwenye simu.
Au sio?
Nadhani kitakusaidia kwenye matumizi yako.
Hata ukiniwekea simu tu hata sionangi Mama Musa siku hizi. Sielewi alienda wapi.
Wacha naye mambo ya Mama Musa mimi sifahamu haya. Ila mimi nitafanya kitu nimekwambia kama shukrani yangu. Simu nimekupa zawadi, roho safi kabisa.
Hilo limeisha mwanangu.
Na hela nitakuwekea kiasi fulani, itakusaidia kwa matumizi yako.
Hapo nao umetisha mwanangu.
Kwa hivyo kama ulikuwa na mishemishe zako, unaweza enda ukashughulika na mambo yako.
Kwanza kabla niende. Hivi kwani wewe ni nani? Mbona sikuelewi elewi? Kageuka ghafla ghafla.
Kuhusu ile usijali. Utanifahamu tu, usijali.
Sasa nisijali nini?
Mimi ni ule ule rafiki wako kutoka kitambo, sijageuka kwa chochote kile.
Na haina shida baba, hata mimi niondoke.
Haina shida. Tutapatana wakati mwingine.
Haina shida.
Safi.
Pamoja bwana.
Basi, madili zangu nimemaliza. Sihitaji kuendelea kufuatilia upuuzi kama nilikuwa nafuatilia. Nahitaji kufanya mambo ingine yangu tofauti. Sihitaji kuendelea na upuuzi nilioufanya. Wacha iishi hapo. Na sasa kwa kuwa master plan nimemalizana na yeye, sasa nimebakisha kufanya kazi moja, kutafuta Oscar na kumuelekeza kila kitu. Mtafute nimwambie kila kitu kuhusu hiyo. Na sifai kupoteza muda wangu hata kidogo. Nahitaji nifanye kwa haraka iwezekanavyo. Sihitaji kupoteza muda. Nahitaji nimpigie sasa hivi aje hapa. Mr. Oscar, vipi? Uko wapi sasa hivi? Kuna sehemu na mkutano na wewe, nataka kuongea, kuzungumza na wewe kidogo. Hivyo basi naomba uje mara moja. Kuhusu hilo usijali, na kutumia location sasa hivi uje hapo. Naomba uje hapo haraka iwezekanavyo na maongezi na wewe. Ah, safi.
Money does something to the mind. Money does something. Makes the heart to the
Excuse me, boss, you have a text message.
Oscar, karibu.
Ehe.
Vipi Oscar? Vipi kuhusu kazi nilikupea umefikia wapi?
Kazi imeenda vizuri kama ulivyosema kiongozi. Na hapa nimekuletea majibu sahihi kabisa juu ya hii kazi. Okay, ya kwanza, ile kazi ulionipa kumfuatilia yule dada. Nilimfuatilia na nikaona ai, sio sahihi kabisa kukuwa na we kiongozi wangu. Hapo itakuwa ni fedhea kabisa.
Hii inakaaje? Ila nikushukuru kwa kitu kimoja. Asanti kwa taarifa yako na asanti kwa kazi ambayo umenifanyia. Nilitarajia majibu kama hayo kwa sababu pia mimi kuna uchunguzi niliufanya na nikajua vizuri sio mtu sahihi kwangu. Na kwa hivyo tuachane nayo, tuongee kitu ambacho kimefanya nikuite hapa. Kitu ambacho kimefanya nikuite hapa, naomba uachane na hiyo kazi. Naomba uendelee na majukumu mengine na pia mimi niendelee na majukumu mengine. Sihitaji uendelee na hiyo kazi. Achana nayo iishie hapo. Nadhani tumeelewana.
Mbona haraka haraka mkuu? Kwa hiyo unamaanisha nirudi kazi kama kitambo?
Bila shaka namaanisha hivyo.
Hiyo umechukua maamuzi nzuri kabisa. Maana hata ile siku tulipatana pale kwa ule demu, nilimuhisi tu kuwa anatucheza sisi wote, so sio mtu mzuri, na sidhani ama alijua kama tuko kimoja.
Nadhani hakujua hilo. Mpaka sasa hajui kitu kama hicho. Ila kwa sasa tunaomba tuendelee na majukumu mengine. Sihitaji uendelee kumfuatilia tena, achana naye. Pia mimi nimeacha kumfuatilia. Na kwa hivyo basi, naomba kesho asubuhi njoo nyumbani kwangu, tuendelee na kazi nyingine. Urudi kwa kazi yako ile ya kitambo. Tumetumia muda mwingi sana kufuatilia hilo jambo, lakini hatujapata na faida yoyote ile. Na kwa hivyo hiyo kazi tuachane nayo, uendelee na majukumu yako kama kitambo. Nadhani tumeelewana kuhusu hilo.
Hiyo nimeipenda mkuu, ila katika hili itabidi umeniongeza mishahara, maana hata we unaona tumepata fedhea sana, tumejifanya mafukara, tumevaa vichafu, yani hatueleweki, alafu kisha mtu tulikuwa tunamfuata aeleweki. Hapo kweli?
Hapo kwa mshahara usijali, nitalifanyia kazi hiyo. Kwa hivyo kuhusu mshahara hilo isikujalishe kabisa. Kwa kuwa umenifurahisha na umefanya kazi nzuri,
Eti
hiyo haina shida, haina shaka yoyote ile kukufurahisha pia wewe.
Ndio maana nakukubali mkuu wangu. Ehe, tuachane na hiyo kwa kuwa tumemaliza kazi. Vipi kuhusu ili chuma lingine ulinitajia juzi juzi tena? Una maamuzi gani kwa huyo?
Nadhani kwa sasa kuhusu hiyo jamaa, naomba uniachie mimi. Ngoja muda uongee mwenyewe. Muda ukiongea nitakupa maelekezo nini la kufanya. Kwa hivyo hiyo niachie mimi, achana hiyo.
Sina ya kukupinga mkuu wangu, maana nakukubali. Na hapa penyewe kuna kitu kingine kinanishangaza sana. Kuna kijana mwingine pia amekuwa ambayo simuelewi elewi hivi. Sijui unamfahamu, maana wewe ndio mwenye hizi madili nadhani. Usishangae sana. Kwa mara yake ya kwanza alinitaja jina langu na nikashtuka sana, maana sio kawaida.
Unamzungumzia Clinton?
Nadhani ni huyo huyo, japokuwa tu hakuwahi niambia hata jina lake.
Kuhusu hilo usijali. Kipindi kile tunafanya nawe kazi, nilihisi kabisa unanizunguka. Hivyo basi niliamua kutafuta watu wengine wa kufanya hiyo kazi. Ila kwa muda mfupi kukuja kugundua huko unanizunguka, nilimwambia achane na hiyo kazi. Na kwa hivyo kuhusu huo achana naye, nishamwambia achane na hiyo kazi, na alienda kushughulika na mambo nyingine tofauti na mambo yake. Kwa hivyo kuhusu hilo achana nayo, ashaenda kushughulika na mambo yake. Na nadhani muda wangu umeisha. Hivyo basi kwa kuwa umenifurahisha, kuna kiasi fulani nitakuwekea kwenye simu. Nadhani kitakusaidia kwa majukumu yangu. Ila zingatia hili. Kesho asubuhi nakuhitaji nyumbani kwangu kuendelea na majukumu na kazi unayoifanya. Hapo awali unaijua kazi ambayo ulikuwa unaifanya. Na kwa hivyo naomba kesho asubuhi ukuje nyumbani.
Hilo limeisha mkuu. Asubuhi na mapema niko hapo. Nadhani unanikubali.
Nakukubali sana, ndio sababu nimekwambia kesho njoo nyumbani tuendelee majukumu mengine. Hivyo basi unaweza ukaenda.
Asante mkuu.
Safi.